Septemba 6, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja leo nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika UKAWA wamaliza mgomo wa siku 32 bungeni, Mbowe asema wataendeleza mapambano dhidi ya ukandamizaji wa demokrasia nchini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine inasema polisi yafunguka siku 10 baada ya askari kuuawa. Diallo afafanua TRA kumfungia akaunti, siri ya hoteli ya Landmark kugeuzwa hostel hadharani, upasuaji wa moyo wa watoto nchini waokoa shilingi milioni 616, watoto 8 wateketea kwa moto mkoani Kigoma. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa mbele ambayo zinasema bosi wa zamani NIDA kwama mahakama kuu, Salimu Mwalimu na wenzake wapata dhamana. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga Simba kikwazo nyota wa Bongo kucheza soka la kulipwa. Tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi, habari inasema polisi yafunguka siku 10 baada ya askari kuuawa, siku 10 baada ya ofisa wa juu kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Jeshi la polisi limetoa taarifa kuthibitisha tukio hilo, huku likibainisha kuwa limekamata idadi kubwa ya bunduki, risasi, pingu na vifaa vingine katika msako wa wahusika wa mauaji hayo. Jeshi hilo pia limesema watu watatu wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi waliuawa wakati wa msako huo uliofanyika baada ya askari wanne kuuawa wakati wakibadilishana lindo la tawi la benki ya CRDB lililoko Mbande Agosti 23, na siku 4 baada ya ofisa huyo wa cheo cha kamishna msaidizi wa polisi Thomas Njiku kuuawa katika mapambano yaliyotokea mtaa Vikindu Mashariki mkoa wa Pwani. Jeshi hilo pia limesema watu watatu wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi waliuawa wakati wa msako huo uliofanyika baada ya askari wanne kuuawa wakati wakibadilishana lindo la tawi la benki ya CRDB lililoko Mbande ya Agosti 23, na siku 4 baada ya ofisa huyo wa cheo cha kamishna msaidizi wa polisi Thomas Njiku kuuawa katika mapambano yaliyotokea mtaa Vikindu Mashariki mkoani Pwani. Baada ya mauaji hayo ya ofisa huyo, jeshi la polisi liliahidi kuwa lingetoa taarifa kamili ya tukio hilo siku iliyofuata, lakini halikufanya hivyo hadi jana. Kamanda wa polisi wa kanda ya Dar es Salaam Simon Sirro aliwaambia waandishi wa habari jana kuwa jeshi lake limekamata bunduki 23, risasi 835, fulana maalum za kuzuia risasi bulletproof 3, sare moja ya polisi, pingu 48 na redio 12 za mawasiliano ambazo alisema zilikuwa zikitumiwa na majambazi katika kufanya uhalifu. Habari nyingine tukiangalia inasema UKAWA wamaliza mgomo wa siku 32 bungeni baada ya siku 32 za kususia vikao vinavyoendeshwa na naibu spika Tulia Ackson. Wabunge kutoka vyama vinavyounda UKAWA wameamua kurejea bungeni na kiongozi wao amesema mapambano ya kupinga ukandamizwaji na matumizi mabaya madaraka yatahamia kwenye chombo hicho. Wabunge hao wamesema uamuzi huo unatokana na kutii wito wa viongozi wa dini na hekima za Spika Job Ndugai aliyoonyesha utayari wa kushughulikia madai yao. Katika mkutano wa bunge la bajeti lililohitimishwa Juni 30, wabunge wa UKAWA inayoundwa na vyama vya Chadema, NCCR Mageuzi, NLD na CUF walikuwa wakitoka ukumbini kila wakati Dr. Tulia alipoongoza vikao, wakidai kuwa hawana imani naye kwa kuwa anabagua na kukandamiza demokrasia ndani ya chombo hicho. Habari nyingine inasema Lowassa Maalim wateta daa. Wanasiasa wawili wa vyama vikuu vya upinzani nchini, Edward Lowassa na Maalim Seif Sharif Hamad, wamekutana kwa mazungumzo yaliyohusu hali ya kisiasa visiwani Zanzibar. Wawili hao wamekutana katika kipindi ambacho kimetawaliwa na gumzo kubwa kuhusu kauli za Rais John Magufuli alizozitoa wakati alipohutubia mikutano ya hadhara kwenye kisiwa cha Pemba na Unguja mwishoni mwa wiki. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi, habari inayosema siri ya Landmark kugeuzwa hostel ya hadharani. Habari inasema mmiliki wa hoteli ya Landmark iliyopo Riverside Ubungo jijini Dar es Salaam amefunguka na kusema hali mbaya ya kibiashara ndio chanzo cha kubadili sehemu ya malazi kuwa hostel. Mabadiliko haya yalianza mapema Julai mwaka huu baada ya uongozi wa Landmark kuweka bango nje ya hoteli hiyo lililoandikwa Ubungo Hostel likiashiria mabadiliko ya huduma zake. Tangazo hilo ambalo lilikuwepo hadi jana lina maelezo mafupi ya huduma zitakazokuwa zinapatikana kwenye hosteli hizo mpya iliyoanza kupangisha wanafunzi tangu Septemba mosi. Akizungumza na gazeti hili kwa njia ya simu jana, mmiliki wa hoteli hiyo Sauli Amoni alisema kudorora kwa biashara kumelazimisha mabadiliko hayo ya uendeshaji wa huduma zao. Na tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili hili la Mwananchi inasema upasuaji bure wa watoto wenye matatizo ya moyo kuokoa shilingi milioni 616. Zaidi ya shilingi milioni 616 zitaokolewa ikiwa watoto 70 kati ya zaidi ya 300 waliofanyiwa uchunguzi jana watapewa matibabu ya kuziba matundu katika moyo kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI.
Uchunguzi wa magonjwa ya moyo kwa watoto hao ulifanyika jana JKCI, walikochunguzwa watoto zaidi ya 157 na wengine walifanyiwa kwenye hospitali za Bugando, Mwanza, Ifakara, Morogoro na Mnazi Mmoja iliyopo Zanzibar. Akizungumza na Mwananchi jana, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto Sulenda Kuboja alisema lengo la kufanya uchunguzi huo ni kuwapata watoto wengi zaidi wenye matatizo ya moyo ili kutoa matibabu ya pamoja. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wake mbele limeandika uhalifu, polisi washuhudia majambazi wakiuana, ni wanaoshukiwa kuwa askari Mbande Vikindu, za kamatwa shehena za silaha, vifaa vya uhalifu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine nasema vyuo vikuu binafsi hatarini kukosa wanafunzi, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Bunge kujadili miswada 6 ni habari moja hapo ambayo inaweza kuisoma katika ukurasa wa 2. ACT yajadili siasa nchini, Lipumba mguu njiani, Kansela Mekela tikisa uchaguzi wa jimbo. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Ndanda ya ichimba mkwara Yanga. Habari zote hizo unaweza kuzisoma katika ukurasa ndani wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiangalia habari inayosema vyuo vikuu binafsi hatarini kukosa wanafunzi, hatua ya serikali ya kupandisha kiwango cha ufaulu kwa kujiunga na chuo kikuu kutoka alama 2 hadi 4 itafanya vyuo vikuu binafsi vikose wanafunzi katika mwaka wa masomo 2016 2017, Jambo Leo limeelezwa. Habari kutoka baadhi ya vyuo hivyo ikiwemo vilivyofungwa kudahili wanafunzi mwaka huu imeeleza kuwa uamuzi huo wa serikali utaondoa kwenye udahili wanafunzi 16,000. Hatua ya serikali ya kupandisha kiwango cha ufaulu kwa kujiunga na chuo kikuu kutoka alama 2 hadi 4 itavifanya vyuo vikuu binafsi vikose wanafunzi katika mwaka wa masomo 2016 2017, Jambo Leo limeelezwa. Habari kutoka baadhi ya vyuo hivyo ikiwemo vilivyofungwa kudahili wanafunzi mwaka huu imeeleza kuwa uamuzi huo wa serikali utaondoa kwenye udahili wanafunzi 16,000 waliopata alama 2 katika matokeo ya kidato cha sita yaliyotangazwa hivi karibuni. Kuna zaidi ya wanafunzi 16,000 ambao hawatapata fursa kujiunga na chuo kikuu mwaka huu kulingana na mwongozo wa sasa kwamba waliopata alama 2 wasidahiliwe, alisema makamu mkuu wa chuo kikuu cha Bagamoyo Profesa Costa Mahalu, na kuongeza, hiki ni kiama kwa vyuo vikuu binafsi, maana idadi waliopata alama 4 ni ndogo na inawezekana wote wakaenda kwenye vyuo vikuu vya umma. Kibaya zaidi, hakuna mahala ambapo serikali imepanga kuwapeleka hao ambao hawatadahiliwa. Kauli ya Profesa Mahalu uliungwa mkono na waadhiri wengine kadhaa waliosema kuwa kitendo cha serikali kupandisha alama ufaulu wa kujiunga na chuo kikuu kitaongeza vilaza badala ya kuwapunguza. Na ni moja kati ya habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Jambo Leo. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, na lolo limeandika kama sinema, majambazi walioua polisi walivyouana Vikindu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema mbunge wa CCM wapinga rais kuteua wakurugenzi, watoto 7 wateketea moto wazazi wakicheza ngoma. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Maombi dhamana bosi wa NIDA yafutwa, Salim Mwalimu wa Chadema apata dhamana. Lakini pia kuna habari inasema muswada sheria ya habari kujadiliwa, vikosi viwili vya mtia jeuri Omoji, na ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia habari zote hizi kwa undani zaidi, habari inayosema sheria msaada kisheria kwa wananchi sasa yanukia. Serikali inatarajia kuwasilisha bungeni muswada wa kutunga sheria msaada wa kisheria kwa wananchi. Muswada huu unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge lijalo na kusoma kwa mara ya kwanza. Hayo yalisemwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe alipokuwa akizungumza katika kikao cha pamoja kati ya wizara, Sekretarieti ya msaada wa sheria na wadau wa maendeleo kutoka mashirika ya maendeleo ya kimataifa na Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam juzi. Walikuwa wanajadili utungwaji wa sheria na msaada wa kisheria kwa wananchi na upatikanaji wa huduma hiyo. Habari nyingine inasema maombi ya dhamana bosi wa zamani NIDA yafutwa. Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Dar es Salaam imefuta maombi ya dhamana dhidi ya mkurugenzi wa zamani wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake watano baada ya kubaini kasoro za kisheria katika kiapo kilichounga mkono maombi hayo. Kadhalika imesema washtakiwa wana uhuru wa kufungua maombi mengine ya dhamana yatakayofuata taratibu za kisheria dhidi ya kesi inayowakabili na kwa hujumu uchumi, ikiwemo kusababishia mamlaka hiyo hasara zaidi ya shilingi milioni 901. Na tukiangalia habari nyingine nasema watoto 7 wateketea moto wazazi wakicheza kimila. Watoto 7 wamefariki dunia kwa kuunguzwa na moto na mmoja kujeruhiwa baada ya nyumba aliyokuwa amelala kuteketea huku wazazi wakiwa kwenye ngoma za kimila. Watoto hao walifariki juzi saa 7 usiku katika kijiji cha Chakulu Wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Fernandi Mtui aliwataja watoto waliofariki dunia kuwa ni Leonardi Luhende mwenye umri wa miaka 8, Rafaeli Luhende mwenye umri wa miaka 6, Saidi Bala mwenye umri wa miaka 6, Hamisi Bala mwenye umri wa miaka 6, Jaji Magere mwenye umri wa miaka 4, Majaliwa Samike mwenye umri wa miaka 2 na Masanja Samike. Mtui alimtaja majeruhi kuwa ni Mariam Bara mwenye umri wa miaka 6 ambaye amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora kwa matibabu na kusema hali yake ni mbaya. Mtui alisema chanzo cha moto huo ni jiko ambalo liliacha likiwa ndani ya nyumba hiyo. Kamanda wa polisi Kigoma alisema upepo mkali uliokuwa ukivuma usiku ulipeperusha moto huo ambao ulipelekea nyumba hiyo kushika moto na kuteketea na kusababisha vifo hivyo na majeruhi mmoja. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa wa 4 inasema mbunge wa CCM apinga rais kuteua wakurugenzi. Mbunge wa Nzega mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Hussein Bashe amepinga utaratibu wa rais kuteua wakurugenzi wa mashirika ya umma na waziri kuchagua wajumbe wa bodi wakati jukumu la kusimamia likiwa la msajili wa hazina. Akizungumza kwenye mahojiano na gazeti hili, Bashe amepanga kuwasilisha hoja binafsi kwenye bunge linaloanza vikao vyake leo mjini Dodoma, akitaka msajili awe na mamlaka kuteua wakurugenzi wa mashirika pamoja na wajumbe wa bodi. Alisema kwa sasa nchi inahitaji taasisi imara na sio mtu imara, hivyo msajili wa hazina kupewa jukumu la kuteua wakurugenzi na wajumbe wa bodi za mashirika na taasisi ambazo yeye anazisimamia litaongeza uwajibikaji kuliko ambavyo sasa watu hao wanateuliwa na wanasiasa. Habari nyingine inasema Salumu Mwalimu wa Chadema azaminiwa. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Simiyu imewapa dhamana makada 18 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo naibu katibu mkuu Zanzibar Salimu Mwalimu. Mwalimu na wenzake wamesota mahabusu kwa zaidi ya wiki moja akishtakiwa kwa kosa la kuwachochea wananchi wavunje amani. Ni habari mojawapo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe, na habari nyingine pia unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu leo katika ukurasa wake mbele limeandika Spika Ndugai akata mzizi wa fitina, akerwa bunge kugawanyika vipande, kutoa msimamo leo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema mtandao hatari wa ujambazi wa naswa, ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4. Polisi waruhusu ACT Wazalendo kufanya mkutano, ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika siri UKAWA kurudi bungeni afichuka, Mbowe aagiza wabunge wote kurudi bungeni. Ni habari moja hapo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nicole amwomba JPM kutatua mgogoro wao, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2. Majambazi walioua polisi Mbande Vikindu mbaroni, mtandao hatari wa majambazi nao wakamatwa. Lakini pia kuna habari inasema IPTL PAP wafufua kesi ya Kafulila wakimdai shilingi bilioni 310. Jaji Mutungi awatuliza kafu atoa neno. TAMISEMI kuanzisha kituo cha televisheni, ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo leo limeandika wabunge UKAWA warudi kivingine, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Vigogo Chadema wapata dhamana baada ya siku 20, baa la njaa laja, ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3. Wanahisa Nicole wamwangukia Rais Magufuli. Darasa moja wanafunzi 772, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 8. Lakini katika habari za michezo kuna habari inayosema Ngasa aigawa Yanga. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele, lakini unaweza kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo nalo limeandika majambazi waua wenzao watatu, ni katika pambano eneo la Vikindu. Polisi hawatia mbaroni wengine 7, pia wakamata lundo la bunduki, risasi. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema sheria ya vyombo vya habari kukamilika mwaka huu, watoa taarifa feki za uhalifu kutupwa jela. Lakini pia kuna habari inayosema mtoto aliyegongwa na fuso anaendelea kutabika, anaomba msaada. Mkutano wa 4 wa bunge la 11 unatarajiwa kuanza leo mjini Dodoma. Na katika habari za michezo kuna habari inayosema gavana wa jimbo la Nigeria amewazadia mamilioni wachezaji wa Taifa Star. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 32, na pia habari nyingine zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili unaweza kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima, nalo limeandika majambazi hatari ya kutwa na zana nzito za Kivita ndiyo yaliyoua askari Stakishari. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Jafo anusurika kifo, Nicole mambo mazito yaibuka na bunge kuanza leo. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, lakini unaweza kuzisoma kwa undani katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo, tuna gazeti la Filamu na Uwazi, ambapo kama mnavyoliona gazeti la Filamu katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile, na gazeti la Uwazi pia katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Lakini tukimalizia na magazeti ya michezo leo, tuna gazeti la Mwanaspoti na Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika juu kwa akae benchi Simba anamuondoa. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Yanga yazuia kuongoza ligi, Manje awaita ghafla. Habari nyingine inasema Nzigiramana aitwa kuiokoa Simba, Eric Bale, Mane wote hawachezi. Lakini pia kuna habari inasema Man United hawatoki. Habari nyingine katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema mambo mazito, Man United marufuku kubadilisha jezi. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukiangalia gazeti la Bingwa nalo katika ukurasa wa mbele limeandika utake usitake, Yanga Sport Club ya tikisa Ulaya, Msuva Dante Bosua wagumzo kila kona, wakala England yapiga simu kumuulizia Msuva, asema tatizo lake ni dogo sana kuliko faida. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Yanga Simba zapigana chenga kwa kesi. Simba yashtuka yawapa jukumu maalum Juuko Mavugo Black nani Mkude, lengo ni kuhakikisha wanazoa pointi zote tatu kila mechi. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine nasema Aishi Manula amweka nje ya panda Mkwasa, Griezmann aigomea Man United Arsenal. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema uzushi Antonio Griezmann azigomea Manchester United Arsenal. Ni habari ambayo unaweza kusoma kwa kirefu zaidi. Khedira kero anachofanyiwa Schwarzenegger. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Rooney ampasua kichwa Ladis. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini mtongo wa nguvu bado hujachelewa kujishindia mamilioni kutoka Vodacom kupitia promotion ya Kamata Mpunga. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali marahisi kabisa kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.